Kuna msikilizaji wetu mmoja hapa anaitwa Moses Chemweno, anasikiza, anafuata kipindi kutoka place inaitwa Kapsowar huko Elgeyo Marakwet County, na akaniambia nikuulize kwamba wewe ni kiongozi na wanakupenda sana. Hii mambo ya impeachment, which way after this kutaenda namna gani? Akiongelelea kuhusu uhusiano na serikali ya UDA isivyoenda vizuri, uko na mpango gani going forward? Kuna chama unajaribu kupanga panga kidogo? Niliona ulikuwa na Malala juzi mahali, kuna mpangilio kuhusu your future in terms of politics?
Mimi sina mpangilio yoyote.
Swali la kwanza. Hiyo ni swali moja, alafu tujibu yote mbili, alafu na swali lingine ni kuhusu no, nijibu tu hiyo mimi niki.
Mimi sina mpangilio yoyote. Ile mpangilio niko nayo ni ile mkataba nilifanya na Wakenya ya miaka 5. Sasa mimi nipewe nafasi nifanye kazi yangu. Sisi tuko katika chama ya UDA. Sisi tunaendelea kufanya kazi. But if then we are removed, then we know what to do from there. But hatujatolewa. So huwezi kuwa na mpango na wewe uko kazini. Si mimi si mumenikuta hapa? Si mimi niko kazini.
Naibu Rais, swali langu ni sawa tu na Edwin kwamba wakati mmoja tulikuwa tunakuona ukiwa na viongozi wadogo kama ule women rep wa Bomet. Kuna siku ulienda mpaka ukafanyia campaign huko mashinani, women rep Bomet yule Toto.
Wa? Yes.
Tulikuwa tunakuona na yule MP wa Emgwen, lakini siku hizi hatukuona nao.
Lakini si nimekueleza.
Yeah, naibu rais, naibu rais, yes.
Si nimekueleza, nimekuambia msaidizi wa rais anawapigia simu wasikuje pahali niko. Nikipanga kwenda kwa hawa anawapigia simu wasikue huko. Sasa mimi nataka nifanye nini?
Na naibu rais, kuna pia uhusiano wako na mbunge Ndindi Nyoro, uko na roho ya kusaidia wale viongozi wadogo pia wajijenge?
Sana sana.
Yeah.
Ndindi Nyoro is my very great friend and is one of our young leaders ambaye nimementor and I continue to mentor. He's a very bright young man. Na ndio hujaona yeye akiongea hii maneno ya kutukanana. Umesikia Ndindi Nyoro akitukana mtu? He's been very, very, very respectful na amejibeba kama kiongozi and he has a future because yeye ni kijana ambaye anajua nini anafanya na ni rafiki yangu sana. Hata siku tulikuwa na shida katika serikali iliyopita, siku nilikuwa nashikwa kila Friday, nilikuwa naenda kujificha kwake nakaa weekend na bibi yake Sofia ananipikia chakula. Rafiki yangu sana.
So ujumbe wako kwa viongozi ambao sasa ni wadogo na viongozi kwa jumla, especially members of parliament.
Sisi tunaendelea kumentor young leaders, not just the ones who are elected. There are even times I used to go to give lectures in public universities to mentor young people into leadership. And we continue to do so. We are not just mentoring the ones who are elected. We will mentor the ones who are elected, but we also mentor those who aspire to be leaders in future. Tutaendelea kumentor hawa kwa sababu lazima tutayarishe kesho yetu kwa kumentor vijana wetu wakuwe viongozi wa kesho.
Asante sana Mr. Deputy President, tunataka kuchukua break kidogo, alafu tukirudi tunakuja kusummarize.
Asante sana.
Chitab Kalenjin, tetutiet nemite soet eng nguni eng radio neng'ung koboto TV neng'ung ko ng'alalet nebo agenge eng agenge ak Deputy President nebo emetab Kenya Rigathi Gachagua kakomuch kong'alalet.